Kwa habari za kitaifa kutoka mkoani Singida. Watu wa jamii ya Wahadzabe wanaoishi katika misitu ya Munguli mkoani Singida wameomba serikali kuharakisha mpango wa kuwapatia hati miliki ya misitu wanamoishi itakayowezesha kudhibiti watu wanaofanya uharibifu wa mazingira. Wametoa ombi hilo kwa mkuu wa mkoa wa Singida wakati wa kukabidhi msaada wa pikipiki kwa jamii hiyo ili kusaidia huduma ya usafiri kwa jamii inayoishia kwenye maeneo ambayo hayafikiki kwa urahisi. Tujiunge na mwandishi wetu Leonard Manga kwa taarifa zaidi.
Ni siku ya furaha kubwa kwa jamii hii, kwani kwa mara ya kwanza inapata msaada wa pikipiki iliyotolewa na Filipe toka shirika lisilokuwa la kiserikali la FCC, ambaye licha ya kutoa pikipiki hiyo ameahidi kuwapatia msaada wa trekta.
Is the answer to the prayers of your leaders.
Pamoja na furaha hii, lakini lipo jambo linalowakera na si jingine, ni uvamizi wa misitu wanayoishi ambayo imevamiwa na Wasukuma na Wabarabaigi na kufanya uharibifu mkubwa wa mazingira kwa kukata miti ovyo na kuchoma uoto wa asili, na hivyo kusababisha wanyamapori na mizizi inayotumiwa na jamii hiyo kwa chakula kutoweka. Kwani si mlikuwa mnawinda ikawaje?
Hamuna nyama, nyama atatoka wapi? Miti yote ameshalalua na watu yote yako chini miti. Sasa nyama atakaa kweli kwa upe?
Tatizo letu kubwa kwa kweli, tuna kilio tu ya miti zetu, hasa misitu inafyekwa, ndio tatizo kubwa, kwa sababu pale tunakosa hata matunda pori. Itafika hatua mpaka tutakosa hata mti ya kukatia hata upinde.
Ya kuna mifugo ng'ombe hawa makengere wanavyochunga na ng'ombe na wanyama wanakimbia.
Mkuu wa mkoa wa Singida na shirika hilo la FCC mara kwa mara wamelazimika kuipatia chakula jamii hii ili kuinusuru na njaa, lakini bado si suluhisho la kudumu.
Pendekeza kweli tupewe hati miliki ya ardhi na sisi tujitegemee, ili wafugaji watusogee kidogo, ili na sisi tupate wanyama ambao tunategemea ndio mifugo yetu ya kutusaidia.
Tumepimiwa, lakini sasa hatuoni utekelezaji. Labda serikali haijasikia, itabidi serikali ione hii kabila.
Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Paschal Kone, ambaye ni mlezi wa kabila hilo, ameonyesha kukerwa na swala la upimaji wa eneo hilo kuchukua muda mrefu, na hivyo anatoa maagizo kwa mkuu wa wilaya ambaye pia anaahidi kushughulikia swala hilo.
Sasa mkurugenzi aseme mwenyewe lini itakuwa amepata hati eneo lenu.
Mmesikia agizo la mkuu wa mkoa, nitalifuatilia kwa mkurugenzi wetu mtendaji wa wilaya mpaka tarehe 30 mwezi Machi kijiji chetu cha Kipampa kipate hati miliki.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.